Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kuzitaja aibu za mwenzio, fikiria aibu zako kwanza.
Aibu zako kwanza.
Wewe mwenyewe unadaiwa hapa, uzungumzi ukakaa ukafikiria deni lako unalipa vipi, wewe unaanza kufuatia mambo ya madeni ya Harmonize. Juzi niko pale Konde Gang na mwana Tulema anamDM Hamo ananionyesha ustazi ono. Jamaa ananicheki. Anaomba kolabo.
Rema huyu wa Nigeria.
Anamuomba kolabo.
Rema come down huyu.
Alafu akamtumia screenshot ya Dynamo anamDM, jamaa hamjibu. Akamtumia Hamo. Mbona sasa umeona?
Mabigi ananicheki huko.
Alafu watu hawayaongei haya.
Na maana mpaka leo Chris Brown hamjui Diamond.
Angecheza Bongo Flava angecheza Bongo Flava yake. Na ninavyomjua Dynamo, atakuwa shamDM mara nyingi lakini jamaa amjibu. Wallahi na hapa. AnamDM lakini jamaa hamjibu. Ndio maana akamfuata mtu aliyepotea. Yaani wewe mtu acheze ngoma yako alafu usimDM. Bro, hiyo ndio ngoma yangu bwana, mimi naitwa Dynamo bwana. Naomba tufanye remix. Jamaa hajibu message.
Chris anamchunia mshikaji.
Anamchunia mjui ya.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize kushindwa kesi na ile benki ambayo nadhani wengi wanafahamu kabisa kinachoendelea mpaka sasa hivi. Harmonize kutakiwa kulipa fidia ya milioni 10, lakini pia deni ya pesa ambazo zimebaki milioni 103. Nikaona nije kwako tuzungumze. Na hili deni ni tangu 2019 Harmonize alichukua milioni 300, lakini mpaka sasa bado mtonyo haujamaliza kulipa, lakini pia anatakiwa kulipa fidia milioni 10 kwa sababu Harmonize alikuwa hahudhurii mahakamani. Sasa nimekuja kwako tuzungumze, wewe ukiwa ni moja ya familia kabisa ya Konde Gang na umepewa balozi kwenye kampuni ya kubeti Harmonize. Tuzungumze kidogo kuhusu hili. Karibu Ustaz Juma.
Harmonize. Watu wangapi wanadaiwa bana? Dynamo anadaiwa, lakini mbona hawazungumzii? Kwa sababu Dynamo ni mtu ambaye sasa hivi hana content. Sio lolote, si chochote. Lakini Harmonize akifanya kitu lazima watu wazungumze. Tanzania ilisimama, Harmonize anadaiwa na benki. Tuzungumzie mambo ya biashara ya Harmonize. Harmonize ni mfanyabiashara maarufu hapa, mkubwa hapa nchini. Ana kampuni kubwa, sio moja tu. Hiyo bukua mamilioni, watu wanapata mapesa mabilioni, wanapata mamilioni kila siku. Wanachukua mapikipiki, ma TV, magari, wanachukua kwa Harmonize. Harmonize sasa hivi tuzungumzie penzi lake la Posh Queen.
Penzi na Posh.
Unataka kuzungumzia mambo ya madeni, deni limekukalia shingoni shehe. Hebu kwanza kulikoni niambie. Kipi kinachokuwasha mpaka deni la Harmonize limekukalia? Yaani umetoka huko kuja kuniuliza deni wakati wewe mwenyewe unadaiwa. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kuzitaja aibu za mwenzio, fikiria aibu zako kwanza.
Aibu zako kwanza.
Wewe mwenyewe unadaiwa hapa, uzungumzi ukakaa ukafikiria deni lako unalipa vipi, wewe unaanza kufuatia mambo ya madeni ya Harmonize. Harmonize anataka kuoa. Anataka kuoa yule Posh Queen. Muhimu tu mimi nachotoa ushauri kwa Posh Queen. Lazima ajitambue kwamba yeye sasa hivi ni nani. Yuko, unajua umri unasonga mbele. Haurudi chini. Kwa hiyo unapokuwa umeingia penzini na mtu fulani, usifanye kama unaigiza ama usiwepo tu imradi tu bla bla bla. Na kama kweli umekuwa serious kuwa ni mke, basi lazima uakti kwa wewe ni mke wa fulani. Uwe na heshima, uwe na nidhamu. Ukienda mahali ujue kama mimi niko na mtu wangu, vyombo vinaniangalia. Umeona, usiende sehemu ukafikia ukajisahau kama wewe ni mtu wa fulani. Hakuna mtu asiyekuwa na wivu hapa nchini. Kila mtu ana wivu, ana upendo wa dhati. Alafu Harmonize akipenda anapenda kweli. Umeona? Pia katika mapenzi hakuna kitu kibaya kama kuumizana. Usikubali mtu unayempenda huwezi ukamuumiza, huwezi ukamtia uchungu mtu mwenye unampenda hata siku moja. Umenifahamu eh? Kwa hiyo Posh kama kweli ampenda Hamo, hatukubali Hamo apate maumivu, apate machungu kwa sababu yake yeye. Na Hamo kama ampenda Poshi, pia Hamo hatukubali Poshi apate machungu, apate maumivu kwa sababu ya Hamo. Kwa mapenzi ni kuheshimiana, kupendana, kila mmoja kuona furaha ya mwenzake. Umenifahamu eh? Kwa mimi nawatakia safari njema ya mahusiano yao. Nawaomba tu, na Poshi sasa hivi yuko tayari kusilimu kwa Muislamu. Poshi anakuwa Muislamu sasa hivi. Atatamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, anakuwa Muislamu, anafungishwa ndoa.
Ndio hivyo. Hii sasa hizi ndio taarifa mnataka mzipate, sio mambo ya madeni. Madeni yanakuhusu nini? Eh? Tuendelee. Harmonize mwaka huu target yake kubwa ilikuwa ni kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan ili aweze kuingia madarakani kwa awamu ya pili kwa kishindo. Mwaka huu target yake ilikuwa ndio hiyo, ndio maana ukaona akamesimamia album inayohusu mambo ambayo mama ameyafanya, kwa sababu kuna watu ambao hawaangalii taarifa habari, kuna watu ambao hawafuatilii siasa, kuna watu ugonjwa wao na starehe yao ni miziki tu, kwenye microphone ni miziki tu, na kuna watu mapenzi yao ni Harmonize tu, wanataka wajue Harmonize ameimba nini. Umenifahamu? Kwa ule ujumbe wa Mama Samia wataupata kupitia nyimbo za Harmonize alizoandika na kuzungumzia mambo ambayo mama ameyafanya. Kwa hapo Harmonize target yake kubwa katika mwaka huu ilikuwa ni kumpa support mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa mwezi wa tisa ndio ataanguka makolabo ya kufa mtu, makolabo ya international, ndio watu watajua kwamba Harmonize ni nani. Kwa hiyo lazima watofautishe kwamba target ya Harmonize mwaka huu ilikuwa ni kumsupport mama, lakini nawaambieni mimi kama Ustaz Juma Namsoma ambaye ni mtu ambaye nipo karibu na Harmonize, mwezi wa 9 kolabo zitakazoanguka Dynamo hawezi akajifarisha eti ngoma imetoboa mama piano ngoma za yani unatangaza mziki wa South Africa alafu unajisifia eti mziki ile si Bongo Flava.
Tuzungumzie hapa bro.
Na Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaiwakilisha Tanzania na East Africa. Harmonize ndio mwanamuziki number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Lakini kuna wanasema kwamba kuna vigezo, kuna namna fulani.
Mnafeli kitu kimoja. Hii ya mapiano ya sijui kwa Masava hii inawachanganya. Ile sio Bongo Flava jamani. Ile ni mapiano ya South Africa. Na yule Chris Brown alipoicheza ile ngoma hakucheza ile ngoma akijua kwamba ni ya Dynamo, kwa sababu ile ngoma kuna msanii aliyeshirikishwa wa South Africa. Na ile ladha ya mapiano ni ladha ya South Africa. Ama piano ni ngoma za South Africa. Uwezo ukapromo, uwezo ukapeleka muziki wa South Africa, alafu unajisifia ngoma yangu imetoboa. Kwani ile Bongo Flava? Hii si Bongo Flava bwana. Ile ni mapiano, ngoma za South Africa. Kwa hiyo Chris Brown amecheza akijua anacheza mapiano. Hakucheza akijua anacheza Bongo Flava.
Kwa hiyo ngoja
Tujisifie pale ambako msanii wa nje atakapocheza akaicheza Bongo Flava, ladha ya Kitanzania, ngoma ya nyumbani.
ngoma ya nyumbani hapa,
Msanii ndio angecheza Chris Brown sema kweli tumetoboa.
Hii ngoma ni ya Mbongo hii, Diamond.
Ile ni ya mapiano brother, ya South Africa.
Si ya Diamond, si ya Diamond.
Reggae, uwezo ukaimba reggae, unajua reggae asili yao ni Jamaica. Alafu ukajisifia nimeimba reggae, reggae Jamaica. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu, mtu ambaye ana ulevi, anapenda bolingo, mtu yote ambaye ladha yake na furaha yake ni kusikiliza bolingo, ngoma za Zaire, Kongo, akisikia sebene lolote lile, hata kama ajui aliyeimba ni nani, lazima utamuona, bonge la asi, ngoma ni hatari, atacheza, atatikisa. Na anajua ni kutoka Kongo. Ndicho alichokifanya Chris Brown kwenye mapiano. Anajua hii, huyu South Africa huyo.
Sauti ya
Chris Brown, usinikatishe bro, umetumwa nini? Chris Brown wakati anacheza ile ngoma alikuwa anajua ni South Africa. Alikuwa anacheza akijua huyu ni South Africa. Sasa ya kusema kwamba Chris Brown amecheza ngoma, Chris Brown amecheza ngoma, amecheza Bongo Flava.
Na maana mpaka leo Chris Brown hamjui Diamond.
Angecheza Bongo Flava angecheza Bongo Flava yake. Asingecheza mapiano, angecheza Bongo Flava yake.
Sauti ya Diamond mle ndani. Koma sava. Sinasikika jamani, Diamond ndio mwenye ngoma.
Chris Brown hamjui sasa. Yeye anajua ni South Africa. Nimekupa mfano mtu anayependa bulingo za Kongo, za Zaire. Akisikia sebene lolote lazima utamuona anakata maungo. Ndivyo alivyofanya Chris Brown.
Inapoonekana hii Koma Sava imewakaa sana kooni.
Wewe unaona sasa hivi umekuwa huko photocopy eh? Umetumwa eh? Eh? Eti umetumwa?
Imewakaa sana kooni.
Wakina nani? Imewakaa kina nani? Sisi tunasikitika, ni msiba huu. Mtu anaweza kusema jamaa ameusapoti mziki wa ule sio mziki wa Tanzania, si mziki wetu. Ndio watu wanachanganya mambo, mafaili.
Imeenda hii.
Imeenda wapi? Imeenda wapi?
Derulo imemfikia hii na tayari kabisa Derulo kila sehemu anaicheza hii.
Derulo anajua huyu yeye South Africa. Derulo anajua huyu Dynamo ni South Africa. Anajua ni South Africa. Alafu Derulo ndio Dudu Baya wa Marekani. Subiri. Chris Brown amecheza hiyo ngoma ya mapiano. Basi angemfuata Chris Brown aimbe naye. Hata amDM tu. Inaonekana na ninavyomjua Dynamo atakuwa shamDM mara nyingi, lakini jamaa amjibu. Wallahi na hapa. Anamdm lakini jamaa hamjibu, ndio maana akamfuata mtu aliyepotea. Yaani wewe mtu acheze ngoma yako alafu usimdm. Bro, hiyo ndio ngoma yangu bwana, mimi naitwa Dynamo bwana, naomba tufanye remix. Jamaa hajibu message.
Chris anamchunia mshikaji.
Anamchunia hamjui, hata mchunia nani? Hamjui. Wewe utajibu message ya mtu usimjua. Yeye mwenyewe huyo Chukiranga ameshanitumia message DM. Chukiranga ukanitumia sana message DM, mimi simjibu.
Blaza.
Chukiranga niiti blaza. Hello.
Baba.
Hello baby, baba wapi? Huyo ana baba yule. Yule anawaza mapenzi tu. Yaani kila anayemuona anafaa kwake twende. Muona alivyokonda. Kidogo kina mwili mdogo, kimesinyaa. Unajua kusinyaa? Kinakondeshwa na mapenzi.
Nataka tuzungumzie jambo hili ambalo mashabiki na wadau wanatamani kufahamu kutoka kwako Ustaz Juma na Msoma. Kwamba Harmonize hana sifa za kushindanishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kuanzia subscribers, views, sawa, na vitu vingine kwenye muziki wa Bongo Flava, kwamba kwanza tuzo pia, kwenye tuzo ambazo Diamond anazo Harmonize hana, kwamba mwanamuziki ambaye anastahili kushindanishwa na Diamond ni Rayvanny ambaye ana subscriber milioni 5, Diamond anaenda kwenye milioni 10.
Kwamba Dynamo pamoja na subscriber wake wengi hafai kushindanishwa na Harmonize. Ndio ulitakiwa uulize swali hilo. Rema ni Rema ulema?
Rema.
Rema ni mwanamuziki ambaye amekuja juzi. Dynamo alikuwa ashatangulia. Lakini Rema ni msanii wa kimataifa hivi sasa, kama vile Harmonize, unavyomwona Harmonize. Umeona? Kama unavyomwona Harmonize. Juzi niko pale Konde Gang, namuona tu Rema anamDM Hamo ananionyesha ustazi ona. Jamaa ananicheki. Anaomba kolabo.
Rema huyu wa Nigeria.
Anamuomba kolabo.
Rema calm down huyu.
Alafu akamtumia screenshot ya Dynamo anamDM, jamaa hamjibu. Akamtumia Hamo. Sasa umeona?
Mabigi ananicheki huko.
Alafu watu hawayaongei haya. Rayvanny huwezi kumshindanisha na Dynamo. Dynamo ni mtu ambaye ameshafeli, ndio maana unaona. Unajua nikwambie kitu brother. Amapiano ni ngoma ambayo inajibeba. Mimi mwenyewe nikiimba amapiano leo hii pamoja si mwanamuziki, ile ngoma itapenya kwa sababu ni ngoma, yani biti zake zimeshakuwa maarufu. Yani kama nilivyokuambia mimi sebene sebene, mtu akarapu tu hivi sebene la Kikongo watu watacheza, umeona? Kwa hiyo hapa Tanzania tufanye juhudi ya kuipromote Bongo Flava. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano atasikia ni furaha, hata waziri wa sanaa na michezo atasikia raha kwamba Bongo Flava ambayo ndio nembo ya Tanzania, Bongo Flava ambayo ndio ladha ya Tanzania inafanya vizuri, imefika mbali. Mama Samia hawezi akasimama sehemu akajifanisha na mapiano wakati ya mapiano si ya kwake, ni ya wa South Africa huko. Kwa hiyo watu waondolee upuuzi wa Komasava hapa. Komasava si ngoma, sio ladha ya Tanzania. Ile ngoma imejibeba kwa sababu mabiti yake yanajulikana huko huko. Kwa hata wazungu wanaocheza huko wanajua tunacheza ngoma ya South Africa. Umeona?
Labda vitu gani ambavyo Harmonize amemzidi ama amempita Diamond Platnumz?
Huyu mtu tusimuongelee jamaa, tunampa airtime wakati ashaporomoka. Tumzungumzie Rayvanny, tumzungumzie Harmonize. Hapo nitakuwa niulize kwani ni kitu gani ambacho Harmonize amezidiana na Rayvanny? Tunamzungumzia mtu ambaye ameshapotea, ameshuka, tunamzidi kumpa airtime. Ndio fahari kwake, tuachane naye, usiniulize maswali mimi sitojibu tena bwana.
Rayvanny anapaswa kuchuana na Harmonize?
Wanaheshimiana.
Wanaheshimiana
tena sana. Rayvanny na Harmonize wanaheshimiana sana. Na wanajuana heshima yao.
Hawafanyi muziki wa mashindano.
Na walijua kwamba huyu mpinda miguu alitaka kutupoteza.
Yaani yeye hataki kuona wasanii wakiungana wakawa wamoja, ndio yani anaumia sana wakiungana. Sasa umeona wasanii wakipatana ndio furaha, ndio sasa yeye ameenda sasa hivi yuko na Billnass, watu wanamshika Billnass ni nini? Ni msanii mkubwa, asijishushe, asionyeshe, asionekane kama anatafuta nyota. Yaani Billnass ni mwanamuziki, anatakiwa ajitambue. Unajua mambo ya kujipendekeza pendekeza kwa watu ambao washafeli, anajishusha.
Nenga.
Anaitwa Nenga. Nenga, Nenga, unajishusha baba, unajishusha. Mapicha picha utapotea sasa hivi.
Juzi Harmonize alienda ukweni bwana, tulimuona Harmonize akiwa na baba mzazi wa Poshi.
Harmonize pale anaenda kuangalia sehemu ambayo anaweza kaweka mjengo ukweni. Hiyo ni heshima kubwa sana. Anachokitaka tu Watanzania wamheshimu sasa hivi Posh, wajue ni shemeji wa msanii, ni mke wa msanii mkubwa hapa nchini.
Poshi.
Alafu Posh ndio mwanamke ambaye ana masters, amesoma mpaka chuo katika wanawake ambao wana masters, alafu analibudu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.